E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mambo ni yente, mambo ni fulu kabisa. Leo tuko na Baba Diamond, tunaenda kupiga naye story mbili tatu kuhusu life lake, life linaendaje, vipi mawasiliano yake na Diamond. Baba vipi?
Ya, safi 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 za kazi.
Salama, habari yako?
Mshukuru Mwenyezi Mungu amekuta salama, karibu sana.
Asante sana. Sasa mzee, ile situation ya wewe kuambiwa ni baba mlezi, wewe kwa nini uliipokea? Yaani kwa wewe ulivyoongea ulionekana kama vile umeipokea kwa furaha, kwa nini?
Siku yote mfuga mbwa ndo mwenye mali. Na mfuga mbwa akimtakia kama mbwa amtaki, basi anataka mtupa hata baharini kokote, kama hata sumu kwenye chakula akafa. Lakini kama anajua mbwa wake, basi atakuwa naye katika usalama katika maisha yake. Kitu kinaweza kawa kama hicho. Yeah.
Kwa ndio hivyo tu.
Ni hivyo tu, kwa sababu mama alishasema kwamba sio mzee baba mlezi. Inaweza ikawa ndio hivyo, ikatokea ndio hicho hicho tu. Sasa huwezi kubishana na mama. Si unajua mama msagizia mbwa akisema wewe babako babako, sio babako sio babako. Haina haja dinieni sijui nini nini sijui nini, mama ndio kila kitu.
Okay, sasa kuanzia zile mambo zimepita kuhusu wewe ni mlezi wa Baba Diamond, mawasiliano yako wewe na Diamond yapoje?
Mawasiliano kusema kweli sasa hivi hamna, kusema nisiongee uongo au unafiki. Mawasiliano hamna, ni mawasiliano tu, niko tu na mwanangu ambaye wa kwanza kwendari. Ya next time tunapeana story, nikiwa na njaa na mambo hela ya kula, piga story, father vipi, okay, fanya, maisha yanaendelea.
Haujawahi kuwaza hata siku moja labda umtafute Diamond Platnumz, umweke chini, muongee naye, mnaongea kiume?
Na yeye sio Mwenyezi Mungu. Kaumbwa Mwenyezi Mungu anakufa kama mimi na kaumbwa kama mimi atakufa. Sema kapata bahati sio ya kuja kwa kutumia nyota zangu au nyota zetu, ametoka, haina haja ya kumthamini zaidi kama Mwenyezi Mungu. Kama itashindikana zaidi basi mimi nitaingia kwenye ibada kumwomba Mwenyezi Mungu. Siwezi nikamweka chini nikamthamini wakati mimi ni mkubwa kwake.
Okay, fine. Na kwenye industry ya mziki kuna kipindi fulani uliingia na upepo wa kuanza kufanya mziki, lakini baadaye ukakaa kimya kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunategemea kitu gani kutoka kwako? Je, unaendelea na mziki au umeacha?
Wote walipenda tu mimi kama mwanamuziki, ila tu ilikuwa kitu ambacho supporter. Na maana nikaweka kama kitu changu kinaitwa Baptist Gang. Nipiga song moja tu, nyingi tu nimepiga nyimbo zangu. Nilikuwa na kina wanangu Martini Sungura, nilikuwa na wanangu kina Promise, wengi tu, kuna Didi, kina Ndonya wametokea Lindi, wamenifuata kufanya support kitu kama hicho. Kusema kweli sijaribu, lakini sikuwa mwanamuziki, nilikuwa tu kama napiga support watu wenye muziki wakija, kwa sababu walikuwa wanatumia jina au kama mimi nilivyo, kama baba au mtu mwingine mwenye wazo lingine kuwapa support. Tulikuwa tunabahatisha nyota iliyokuwepo kusema kweli, yani kuwapa support ya kimaisha tu.
Okay, fine. Kwa hiyo hujawahi kuwaza hata labda ungeendelea na mziki? Maana kipindi umeutoa ule wimbo wa Dudu la Yuyu, watu wengi waliupokea vizuri, akasema Baba Diamond na yeye ameingia kwenye industry ya mziki.
Ile nyimbo ilikuwa nzuri, nyimbo ilikuwa okay, nyimbo ndio kwamba ilikuwa Sungura, nyimbo hata mwenyewe Diamond au Platnumz alivyokuwa Oman wakati huo aliipiga, Wakarabu wakaipokea, nyimbo ilikuwa okay. Sema kama nilivyosema ni supporter, sijakuwa kama mwanamuziki, nilikuwa kitu ambacho cha kutoa supporter na kujua kitu gani kinachoendelea. Yaani mpaka sasa hivi na supporter bado ya wale wadogo wadogo ambao wanataka kwenye muziki, ukitaka supporter sio ile tu supporter ya muziki, hata supporter ya new film mimi okay, naweza hata kwenye kipande tukaendelea maisha kila kitu.
Okay, fine. Wewe kama baba mlezi kwa sasa hivi wa Diamond, Diamond ametoa EP yake ya 4. We Diamond ile EP yake ya 4 unaiongeleaje?
Yeah, fine, nikajitahidi ikatoa vizuri, siwezi nikakataa kitu chochote kwa sababu mwenyewe katika mipangilio yake ya kimaisha, mimi siwezi nikakunja kwa sababu mimi ndo baba, kila kitu anatumia mimi kwangu nyota yangu. Mimi ni kitu kile kitu nasema tu Mungu ambariki, aende kwa uzuri zaidi, yani afanikiwe. Na apate kuzidi kuwapa tu supporter, sina tatizo la aina yote kusema kweli.
Okay, fine. Na kwenye EP ya 4 ni nyimbo gani ambayo ukisikiliza inakugusa sana?
Kusema kwa Nasibu kama Nasibu hata akiimba nyimbo ya kutukana inakubalika kwa sababu kishakuwa nguli, ashakuwa superstar.
Kwa sababu ni mtoto inabidi ukubali anachokifanya.
Ni fun. Yani kwa sababu nikisema mimi sio. Kuna wengine anakuambia wewe vipi? Sasa umeoa mwanamke mwenye makangeza tu anakuambia.
Lakini wanasema unaambiwa una makengeza, unasema na makengeza analembua. Inakuwa ngumu. Kashapita riziki yake, wakati wake, muda wake, hamna kilichokuwa na mwisho. Lakini mimi simwambii mabaya. Yaani naongea hiyo automatically wananchi hebu kunielewa. Yaani sasa nikaongea kwa Nasibu kama mimi, kuongea kitu ambacho cha kusema kwamba namuongea kama kumwambia mabaya. No, Nasibu hata kidondoka sasa hivi na imani mia kwa mia nitasemwa mimi vile vile. Nitaonyeshwa kidole mimi vile vile. Mimi na imani ni baba, mimi na imani tu awe fresh, aendelee na maisha yake pamoja, Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Okay, fine. Sasa hivi kuna tetesi zinavumavuma kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mahusiano ya Diamond na Zuchu. Wewe nadhani pia umesikia hilo.
Hiyo ni fani. Mimi na imani kabisa Diamond hajaongea kuanzia leo, hujaona kuhusu swala kama hilo. Ni vitu vingi ashawahi kuongea na akishasema mara kibao, ila tu tatizo linakuwa kitu kimoja. Kitendo cha kufanya kitu kama kile hatujajua kuna tatizo gani katikati yeye mwenyewe. Kuna kitu gani ambacho ana uwezo wa kila kitu cha kufanya. Je, tatizo nini anashindwa kufanya kitu ambacho cha kumiliki mbwa? Mimi naona kama anamiliki mbwa au anamiliki binadamu mwenzie, au ana uwezo wa kumiliki kitu cha aina yote cha kukaa na kupumzika na kuangalia maisha. Sasa sijaelewa kiundani, siwezi kumwingilia mtu. Bana sijaelewa kwa sababu katembea na wanawake wazuri kupita kiwango. Sasa kitu sijaelewa tatizo ni nini. Hiyo ila tu mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu amtie wepesi kama kuna uwezekano aoe, kwa sababu na muda na wakati, au labda bado anataka kuenjoy, bado ni mvana, lakini mimi na imani sasa hivi tangu alivyokuwa na wakati anavyoenda basi elewe muda unazidi kwenda. Mimi naona Mwenyezi Mungu amtilie wepesi, siku akiamua hata watu haina matatizo.
Kwa wewe kama baba unayapitisha mahusiano ya Diamond na Zuchu?
Zuchu mwanamke hawezi kachezwa, Zuchu anajielewa, Zuchu anajitambua, ana ubaya na aina yote, ni mwanamke mzuri. Hata paka unaweza kumwokota jalalani akawa mchafu, lakini ukampamba akawa mzuri, akija ndani kila mtu paka ako mzuri anamtamani. Maisha hamna kitu kibaya ambacho zaidi kama matunzo. Na imani na Nasibu ana uwezo wa kutunza mtu na aina yote, sio yule tu. Kwa sababu paka mtu ana uwezo mwingi tu wa kufanya. Ni vitu tu mwenyewe hajaamua kusema kweli. Yeah.
Okay, fine. Na tofauti na mtoto wako Diamond Platnumz, ni msanii gani mwingine ambao unamkubali sana?
Queen Darling, yeah, nikaja nikasema Ines Zuchu mwenyewe kama Zuchu, au pia naweza nikasema Chinga Boy, au nikasema Alikiba, ndio ma superstar wanatubembeleshea taifa letu, bendera wakienda kokote na wakubali wote ni wanangu, sio kama anachagua. Mungu awape afya njema, wajitahidi watubembeleshe bendera ya taifa letu.
Okay, fine. Vipi kuhusu Harmonize? Harmonize mkubali?
Mia kwa mia kabisa.
Unamkubali?
Mia kwa mia mwanangu namkubali, anafanya kazi kwa bidii. Unajua kuna vitu vingine unafanya kitu sio kwa kuotea. Unaotea lakini unasema baba ningepoteza nimeelewa. Lakini anafanya vitu anajiweka okay, ana surprise life. Mungu ambariki sana.
Okay, fine. Tunakumbuka kama turudi nyuma kidogo TBT. Kuna mdada fulani hivi ni alikuwa anasimama kwa jina, anajiita kama ni mtoto wako. Kipindi kile ambapo ulikuwa unatetea haki yako wewe kwa Diamond kama mtoto wako. Yule binti sasa hivi yuko wapi?
Yule nilikuwa naye jana. Nadhani nyinyi wenyewe tu mmechelewa. Zubeida, yule anaitwa Zubeida, anaitwa Zubeida Queensland. The British. Yule mwanangu kabisa kweli.
Ni mwanao kabisa.
I love Zubeida, it's too much. I am sure. Father ni father, unajua sijaiona kuna watu kweli wanajua ku for kitu ambacho anakipenda na kuna watu wanatafuta kitu ambacho afu mtu anakuana. Yule mwanangu kabisa. Yaani honestly mpaka nasema mwanangu sijamzaa lakini ni mwanangu wa hiari, lakini anavyonifanyia na imani hata angekuwa babake asingemfanyia hivyo. I am true and mimi nampenda na love Zubeda, love Zubeda together. Jana juzi tangu aje hapa niko naye, tukaenda mbuga wote tumerudi. Anampenda sana Zubeda. Sisi kwa Zubeda siwezi kuongea kusema kweli, nampenda sana Zubeda, love Zubeda. It's too much.
Okay, fine. Tumwongelee kidogo mama yake Diamond. Mahusiano yako na wewe na mama yake Diamond yapoje? Je, mnawasiliana au mawasiliano yamekufa kabisa?
Sana amekufa, labda katika kufa, labda mimi nikifa kama nimekufa, labda kufa. Kama kutakuwa na msaada aina yote wanaweza akaja kunizika, sio mbaya, no problem, kwa sababu sisi binadamu tu hatuletani masuala ya kusema uteguana. Anaweza akaja kwa sababu mtu wake, rafiki yake kwa long time mwenyewe ndio alinipa jina superstar. Nasikia superstar. Anapenda sana kula bokoboko.
Okay, fine. Na kwa upande wa Diamond, Diamond hajawahi kukusaidia toka umekuwa baba mlezi? Diamond hajawahi kuleta labda mchango wowote wewe kama baba mlezi, labda kukuletea kitu fulani, kitu fulani?
Ah, siongee uongo, itakuwa unafiki, napata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Anapofungua leo kampuni yake ya Wasafi, nimefika kusema kweli. Sana hata ukifungua sasa hivi utaona katika interview kibao. Nipa msaada, nimeongea naye, nipa kama milioni 5, nikapiga supporter, nikafurahi, nikajisikia, nikaribisha. Nilikuja tu ghafla kuja kushangaa kitu gani kilichotokea. Shetani gani aliingia, ibilisi aliingia nani? Sema kwa ndo maana nilinyong'onyea, nilijisikia tofauti, nilijisikia kama mwendawazimu. Lakini nilikaa kutokana na support ya sio ya Tanzania tu, nchi zaidi dunia nzima, kaniambia mzee tulia, mzee no panic, yeye mwanae kwa together, jiangalie, anza upya maisha, jipange. Nimeenda nao sambamba na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, fine. E bwana, hiyo hapo ilikuwa ni ya Baba Diamond na ulikuwa na mimi your all time favorite presenter in the town, go by the name Chichi here. Ili uwe wa kwanza kupata zile notification zote ambazo sisi tunaziposti kwenye account yetu ya Trendy TV, make sure unakuwa wa kwanza kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu utakuwa umefanya unyama sana, tunakudondoshia vile vitu unataka. Nimemaliza hivyo.
Sana sana, angalia sana siwau.